Taala barakatuh. Mwenyezi Mungu ambariki kwa haya aliyoyafanya. Bila shaka naona leo mmeona raha sana, ingawa muda umekuwa mdogo. Tumuomba inshallah, ana safari lakini akirudi atuambie ni lini ili tualike tena. Sasa tutakalo dini na akili, je, zapingana? Leo umetuelezea dini ni ipi na akili ni ipi. Manake kuna masala mingi watu leo tumepewa mfano mmoja tu wa eda, na ingawa juzi tulielezea sisi hapa namna gani profesa wa Kiyahudi ameweza kusilimu kwa mtazamo wa kuangalia kwa nini Uislamu umeweka mwanamke akae eda, akaona kwamba kuna basama ya mume huiata kwa ule mwanamke, yani fingerprints. Ingawa sio maksudi ya fingerprints, lazima kuna kilima chake maalum ambacho chatumika, lakini basama ni ile fingerprints. Ukiweka mahala ukamwambia hebu tuangalie basamati zake, kiwa amekuja huyo akagusa hapa, lazima tutakuta athari. Kwa hiyo yule mume akimwingilia ule mke, kuna athari fulani huiacha, haiondoki kwa muda fulani, na muda ule kumbe ndio huu muda alioweka Mwenyezi Mungu wa kukaa eda. Muda kama ule mwanamke akipokea maji yoyote ambayo sio ya mumewe husababisha madhara. Muda ule ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameuweka, mwanamke yoyote akigusa na asokuwa mumewe, ndio akasababishwa na madhara. Ndio ikawa ile period ya kwanza itasafisha, yategemea ile nguvu ya yule mwanamke, itasafisha 35, wengine wenda mpaka 37. Period ya pili namna hiyo, period ya tatu, mara nyingi period ya tatu yenda 99, wengine wenda 99.9. Almuhimu zile period zilizowekwa ndio ikaweza kumsafishia huyu mwanamke. Na yule ambaye kwamba hana period miezi mitatu ikawekwa, wakahakikisha kumbe hii miezi mitatu ile basama, ile fingerprints walioiweka ule mume wa kwanza, khalas, ile athari yote huondoka, ni kama kurefresh. Sasa mwanamke kama hajaingiliwa tena. Ndio wewe usikimbilie tu shekhe kwambia hoyo hana eda. Eda si kwa maslahi ya mke tu, hata wewe wenda kudhurika, unamaka wenda sehemu ambayo kwamba we pia waweza kupata nini matatizo. Lakini sasa mimi na wewe hatujui, twenda tu hivi hivi. Ndio ile sasa saa ingine kutumia ile akili alionena Sayyidina Ali, akili ya kuzaliwa, kuna na akili ya kutuma. Pekue sasa. Ndio Mwenyezi Mungu akatuambiaje katika Qur'ani, afala yatadabbaruna alquran, hebu ipekueni ni Qur'ani, hebu iangalie, iangalieni ni Qur'ani, itazameni kwa nini yazungumza jambo fulani. Sasa ikiwa wewe labda huna kile kifaya cha kuweza kuipekua, waulize. Mwenyezi Mungu ametuambiaje katika Qur'ani, fasalu ahla dhikri. Ahla dhikri yani muulize kila anayejua lile jambo ambalo wewe hulijui. Mimi ustadhi, mashini ikiharibika, muulize ahla dhikri, muite mechanic, engineer wa mashini azirekebishe. Nikitaka kurekodiwa kamera ifanye kazi, tamuita mtu ambaye kwamba ajua kutumia kamkoda. Useme lakini mimi mwanachuoni, wewe mwanachuoni wa zipi? Kila mmoja ana kazi zake, au sio? Kila mmoja ana ikhtisasati zake. Mungu amemhusisha, yakhtassu bi rahmatihi man yasha. Mwenyezi Mungu humspecialize mtu kwa atakalo. Kusangine mtu kupewa ile akili ya kuzaliwa, ukamwona mtu ni genius katika jambo fulani, wewe ukajifundisha maisha yako simfikie, mpaka wewe ukauliza huyu amesomeshwa wapi? Huyu amesoma kwa nani? Yakhtassu bi rahmatihi man yasha, yeye mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humpa mtakaye na humkataza mtakaye, ila atakaye humpa, atakaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humwafikia akampa kwa kiasi cha kuona yeye Mwenyezi Mungu maslahi yake huyu ni kupata kiasi fulani. Sababu wasemaje? Walladhina jahadu fina lanahdiyannahum subulana, ule atakaye sisi tutampa, bora tuoneshe kwamba kweli ataka, sio ujaribu. Mungu hajaribiwi Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo akili, kuna ile akili ya kuzaliwa, kuna na akili ya kuituma, na kuna mifano mingi. Mifano ya mbwa. Kwa nini Mtume swalla sallam aseme chombo chikirambwa kioshwe mara saba, kisha katika hiyo saba huja si saba, Lakini kwa nini aseme kuna na mchanga tutumie? La, kwa nini? Kwa nini tusitumie sabuni? Kwa nini tusitumie Dettol? Wamegundua kwamba zile khalaya, zile germs, jarathim, kuna germs mbwa haswa akiramba, mbwa peke yake haswa mbwa akiramba, kinyume na lao akiingia miguu hazipatikani zile jarathim. Maanake baadhi ya wanazuoni wasema la mbwa akaingia kwenye birika asirambe, mate asiteremke. Wengine wasema la, hakuna kuoshwa mara saba. Ile saba asili yake ukatakiwa kuramba, ingawa sisi kwa Imam Shafi arambe au arambwe yeye. Lao wewe ukaenda ukamramba mbwa salala pengine sema mimi sitaki kurambwa na mbwa, mimi tamramba yeye. Lazima la, sisi madhabu yetu sisi, ukiwa wewe majimaji au mbwa majimaji utajiosha mara saba. Kwamba amesema maadamu kuramba, Mtume amesema kuramba ni maana kuna maji yateremka. Wanazuoni wengine wasema la, kule kuramba kumehusishwa kwa sababu mdomo wa mbwa una germs kinyume na baki ya mwili, na imethibitishwa sasa kwamba hawafi wale vidudu. Tumia Dettol, tumia acid, sufura alivyokuwa korofi. Kuna zaidi ya acid, we tumia acid hawafi. Mpaka mtanga, mtanga ukigusa tu, subhanallah, Mungu mwenyewe subhana kwa hikma yake, mtanga tu ukipita pale ndio kaambia uoshe mara saba. Yani utachukua maji uoshe mara kwanza, mara pili, mara tatu, wataka mara pili, mara tatu, lakini mara moja maji yatangamane na nini na ule mtanga, kisha osha moja katika zile saba uzuri kama ya tatu ya nne, kwa sababu kisha ile ya tano ya sita itasafisha ile athari ya nini, ndio vile vidudu vaondoka. Na vile vidudu vibaya sana, vile vidudu vibaya sana kwa mwili wa mwanadamu. Lakini sasa sisi hatujui, muona mtu mbona yule yuwafuga mbwa kila siku hadhuriki, yuwarambwa na mbwa hadhuriki. Mimi na wewe katika mtazamo wetu twaona hadhuriki, si ndio? Kwani watu walikuwa wajua kama kuna ukimwi mpaka walipokwenda kupimwa ndio wamefanya nini? Kwa hiyo kuna kitu ni kama alivyotoa mfano hapa, alitoa mfano mzuri lakini hakuupanua. Kiko nyuma, umeambiwa msikiti huu, umeona msikiti, basi hapo mbele kuna bonge la nyuma, kuna bonge la jumba. Ndio Mtume ameshatuelezea bwana, jambo hili lina madhara. Sasa kuna ule mmoja moja kwa moja, maadamu mmeweza kumuonesha jengo hili, bila shaka na nyuma liko jengo zuri, kwa sababu mimi namwamini huyu kwa haya aliloniambia. Aliniambia kuanzia huko twende kaangalia msikiti niloujenga, nkija nkauona msikiti, na akinambia nyuma kuna baada ya msikiti kuna university ameijenga, bila shaka kiakili kama niliweza kuja kunionesha hili na lile lawezekana. Sasa ndio wewe Mtume mangapi amekueleza umeamini? Kwa hiyo na yale mengine pia atakakubali kwamba madamu amenielezea yeye Mtume swalla sallam, mimi nayaamini. Na ndio sifa aliyoipata Sayyidina Abubakar. Sayyidina Abubakar wakati watu walipomwambia umemsikia habari ya rafiki yako huyo upi? Muhammad. Ehe, anani? Asema jana amekwenda Baitul Maqdis na asubuhi amerudi hapa. Sayyidina Abubakar asema amesema? Jamaa mwambia yeye amesema. Mna hakika amesema? Mwambia basi in kana qala faqad sadaq. Ikiwa amesema kweli. Kwa nini ikiwa anasema kwamba kweli, kwa nini ulikwenda na yeye? Sababu mimi hana alionambia, ila nimeliona kwa alionambia nini? Kweli. Amwambia una hakika amesema. Muhimu tu una hakika amesema. Maadamu amekwambia ameenda, ni kweli. Mimi sishangai kuambia amekwenda Baitul Maqdis. Mimi natarajia kunambia zaidi ya Baitul Maqdis. Na ndipo Abi Sufyan alipokwenda kwa Herakli, Abi Sufyan alipokwenda kwa Herakli aliulizwa swala moja tu na Herakli. Vipi nyinyi katika mazungumzo yenu baina nyinyi kwa nyinyi mkizungumza naye mwamwamini? Sema naam, hata sisi twamuita Al-Amin. Ha? Nyinyi mwamuitaje? Tumwambia Al-Amin. Akamwambia ikiwa hakuweza, hawezi, ikiwa mtu hawezi kuzungumza baina yenu nyinyi kwa nyinyi tu kuambia urongo, afayakdhibu bi khabari sama, huyo aweza kumzulia aliyoko mbinguni? Mtu yeye mazungumzo yake ya kawaida tu hajaliwi kukwambia urongo. Je, aweza kumzulia aliyoko mbinguni?
Abu Sufyan akawa hana jibu la kujibu. Sasa abidi aulizwe, kwa nini sasa jibu mpinge? Akamwambia ewa, kunna nahnu wa Banu Muttalib farasai rihan, sisi na Banu Muttalib tulikuwa ngoma draw, kama wapendao mipira wasema timu fulani na fulani ziko sawa, wao wametoka kombe hichi na sisi tumetoka kombe hichi, au sio? Sasa waona Banu Muttalib walikuwa kwa farasai rihan. Banu Muttalib wakifanya mitingi mahala fulani na wao watafanya mahala fulani. Banu Muttalib wakijenga kitu fulani na wao watajenga. Si ndivyo zama zinavyoshindana? Haya mambo usione mapia. Sema anayefaulu katika mambo haya ni ule anaofuata msingi wa Uislamu. Wallahi, kitu chochote ukitaka kufaulu, angalia Uislamu kimekufundisha namna gani. Wallahi, si siasa, si nini, si nini. Na mwenye kuapusha kitu chochote na Uislamu hawezi kufaulu kabisa. Na mwenye kuambatisha kitu chochote na Uislamu atafaulu fi dunya wal akhirah. Amwambia tukawa wao wakifanya harusi mahala fulani na sisi tutafanya harusi kama hiyo, zaidi ya hiyo, wakisaidia wakijenga na sisi tutafanya. Sasa sote tukubaliana jambo moja, tukubaliana bado mtumi bado nani mmoja, sisi na wao tukubaliana mtumi bado mmoja. Mtume ametokea kwao, fa anna lana risala, utume kwetu tutautoa wapi sasa? So sisi tukubali mtume amebakia nani? Sasa mtume ametoka kwenye chama chao, hatuwezi kunena na sisi wetu ni huyu, na sote tukubaliana mtume amebaki. Sasa lilobakia hatuwezi kumsapoti, lilobakia ni kufanya nini? Kumpinga. Ndio hilo basi. Ukweli wajua Waarabu walikuwa na tabia ya mtu ya ile sema kweli japokuwa kweli. Abu Sufyan angeweza kutia huku akatoa huku akapanga hili akapanga hili, lakini ukweli ndio hunu. Ndio Mwenyezi Mungu akasemaje, hasadan min indi anfusihim, bas kwa chuki tu, chuki tu, hakuna lingine, hakuna dalili, hakuna hoja ambayo kwamba wameweza kuivunda kwamba wewe si mtume, hakuna. Lakini hasadan min indi anfusihim nini? Tahakkum akli, kutaka kuhukumu. Kwa nini hivi, kwa nini? Sengine lazima kuna mahala akili yako, kama tulivyoambiwa, ikiwa wewe kuona mtu akwambie bwana, hebu angalia leo, ukatukua miwani, kwa nini uvae miwani? Kwamba mimi macho yangu limiti yake kuona bila miwani ni hapa tu, kiwa ataka kuona kule mpaka mwingine tena miwani namba 20, manake akivua hapa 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 pati. Kwa hiyo hii akupa wewe uangalie kwamba pia akili yako katika kufikiria ina limiti fulani, haiwezi, kuna mahala haiwezi tena kufikia. Kuna watu leo ukimpa kalkuleta mwambie bwana, kuna hesabu nataka nikufanyia, atakwambia la, eka hii kando, wewe niambia. Yaani yeye kuifanyisha ile hesabu kwa akili ni rahisi kuliko kufanyisha kwa nini? Kwa kalkuleta. Na kuna wetu kakupa kalkuleta huwezi kuifanya. Chombo kile kile, lakini kila kitu kina limiti yake. Sasa lazima ukikubali ndipo hupati tabu. Bwana, hapa mimi ndipo nilipofikia. Wama minna illa lahu maqamun maalum, kiakili, kimaumbile, kiuweza. Wewe akubali kumwambia bwana, si twenda kule juu, twenda kule juu, mwambia kupanda mpaka kule mimi siwezi. Hata nakumbuka kiswa kimoya, jamaa watatu walikuwa wamekwenda zao Ulaya, kakaa jumba nafikiri ghorofa 90. Siku hiyo wenyewe akaamua twende zetu out. Sawa, wakaenda out starehe wenyewe, kwenda na starehe zao, wakirudi taa hakuna, taa hakuna, taa hakuna. Sasa asema tupandeni. Kupanda mpaka ghorofa ya 90. Akamwambia tufanyeje sasa, tutalala hapa? Na wale wakamwambia bwana, taarifa habari imekuja ghafla hapa kwamba taa mpaka baada ya siku mbili ndio zitakuya. Sasa tufanyeje? Akamwambia sasa ndia ni moya, kila mmoja atoe hadithi, lakini ile hadithi irefushwe. Wewe utaanza mpaka ghorofa 30, wa pili ghorofa 30 mpaka 60, watatu 60 mpaka haya. Mmoja akaanza akatoa ziso, akatoa ziso mpaka akafika ghorofa 30. Wa pili akaanza akaanza, mashallah. Watatu akianza ameanza kulia, Hulia. Wameenda 60 wewe ndio unani wewe, badala ya kutoa kisu ulia, mwambia twendeni nitawaambia. Ulia. Kifika 90 mwambia mmezisahau funguo tini. Waande wote sasa waande kulia. Alhasil, Waislamu tunataka tusome. Wallahi hakuna dini nzuri kama yetu. Hakuna. Mimi nashangaa miskini ukamwona Muislamu yupata dhiki na Uislamu, ni kwamba haya usoma na hataki kuulizia. Hakuna jambo katika Uislamu ni nzito. Mimi na wewe katika kuliswadikisha, mimi na wewe katika kulikubali. Kaida yasema hakuna zito pamoja na kupenda, hakuna, na hakuna pesi pamoja na kutukia. Nikupe mfano wa kiakili tu. Kuna watu ishi vijijini, sijui wewe kama unaye jamaa yako yuishi kijijini, unaye hela mule ya kijijini, mwambie bwana, mara hii nitaka uje ukae mjini miezi miwili. Aje tu akae. Akwambia mimi Mombasa hii unilete miezi miwili, si nitashikwa na maradhi haya. Tukwambie wewe ndio kule kijijini siku mbili tu. Siwezi. Vijijini hakuna moto, hakuna sijui. Kwa nini usiweze? Kwa sababu hujaridhia, utaona uzito. Na yule kwa nini asiweze hapa? Hajaridhia. Kule kule kijijini yeye huona raha, huona maisha mazuri, uko peponi, yani fan alayka kufa, hakuna break. Kwa hiyo hakuna uzito pamoja na kuridhia. Ule aliyeridhia dini haioni nzito, na ule ambaye hakuridhia ndio pale aona nimethakilishwa, sijui hili sijui hili sijui hili. Ala kulli hali ni muhimu turidhie. Ndio kaona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ataka kwetu sisi kuridhia. Ndio akatwambiaje yule ambaye kwamba kila siku atasema radhitu billahi rabba wa bilislami wa bi Muhammadi. Sikusema kuridhia, umeridhia, umeridhia. Vipi utaridhia billahi rabba? Inshallah hiyo ni mada nzima yataka kuelezewa. Mwenyezi Mungu atupe kila la khairi, tuepushe kila la shari. Leo mtatusamehe katika masala. Kuna suala moja tu hapa nitalijibu kwa sababu lilikuwa limeulizwa kitambo, nitalijibu inshallah, lakini masala wekeni siku nyingine kwa sababu pia kuna jaula sijui hapa yafanyika, ingawa ni saa 9, lakini ustadhi wangu atakusafiri, yuenda safari, inshallah Mungu ampeleke salama, arudi salama, lakini siku ya kurudi atuambie ni lini ili tumwekee tena kikao. Muona watu wamefurahi. Kawaida saa hizi msikiti wa mtupu hapa, wewe ndio umeuweka uwe umejaa. Swala lililoulizwa hapa, mume amemtumia mkewe text message, wewe si mke wangu, text au barua au email tupo au fax. Hakuna tena tumia fax naye, lakini twendeni haya fax, sawa. Ametuma message, text message, text message tu kwa wewe kwa utakavyo, Messenger, Facebook, sijui WhatsApp. Ala hasili, sasa ziingie wewe zote, lakini ni text message au barua. Tena memtumia mara kwanza, wameketi, memtumia mara pili, wameketi, memtumia mara tatu. Yani memtumia talaka mara ngapi? Ina maana talaka ngapi? Ina maana talaka ngapi? Lakini zote talaka tatu. Kwa nini? Zote kwa nini? Haya, je, suala huu mwanamke ameatikika talaka ngapi? Tuko hapa. Hakumtumia hakumwandikia nimekuata talaka tatu. Mara ya kwanza amemtumia message, nimekuata si mke wangu. Ameketi mara pili tena akamtumia tena, nimekuata si mke wangu. Mara tatu ameketi, yani talaka moja moja kwa wakati tofauti tofauti. Je, huyo ameatikika talaka ngapi? Tuko hapa. Au mathalan kwa siku moja akamtumia kwa Facebook, nimekuata.
Akamtumia kwa WhatsApp nimekuata, akamtumia kwa Telegram nimekuata, akamtumia sijui na kwa nini ha? Twitter nimekuata, akamtumia na barua sasa, akamtumia na email. Ngapi hizo? 5. Sawa. Je, huyu ameatikika talaka 5 au talaka ngapi? Tuko hapa vizuri? Muko vizuri hapa? Haya. Mimi kama mimi mke akaja kwangu, ustadhi angalia hizi. Ustadhi angalia hizi. Mimi kama mimi Izudin, si atakajibu ustadhi, mimi nimeatikika talaka ngapi? Mimi nitamwambia nipe namba ya huyu alioziandika hizi, anipe namba. Salamu alaikum. Salam bwana, hapa tumepata barua 5 kwa mitandao tofauti tofauti ya kuonesha kuwa wewe umemuata mke wako. Je, haya maandishi wewe makusudia yako ni nini katika haya maandishi? Ustadhi, mimi siyakusudia lolote ila tisha toto. Tuko twafahamu ana tisha toto? La, ni kama kumtaka kumtishia tu mke wangu arudi nyuma katika huu utesi tulionao hapa. Tumefahamu sasa. Hii ndio maana ya tisha toto, yani kwamba wewe nitakuata, wewe huwezi kuniata, mimi siwezi, ukamwandikia. Sasa wewe umemwandikia ni kama kumuonesha kwamba mimi naweza kukuata, lakini suala je, umeandika kwamba umemuata au umemwandikia kama kumtishia tu kwamba mimi naweza kuata? Wajua waweza kuandika talaka ikawa lengo nimekuandikia talaka, makusudiwa nimekuata. Na waweza kuandika talaka ikawa malengo mimi sikukuata, malengo mimi kukutishia kwamba naweza, kama nilivyoweza kuiandika na naweza kufanya nini? Muko hapa? Kama nilivyoweza kuiandika na naweza kufanya nini? Kuitamka. Mimi nimewaambia mara nyingi na nawaambia mara nyingi, anayezungumza talaka kwake haipiti ila izungumze. Anayezungumza, sikiza vizuri, yoyote ambaye anao uweza wa kuzungumza akiandika talaka haiwezi kupita kwa yale maandishi mpaka tuhakikishe lengo la maandishi nini. Lakini maandishi yako wazi, hata yakiwa wazi. Na juzi nilipiga mfano, lau Mika hakuandikia wazi Mbarak Muhammad Salim, naandika lakini sisemi kwa maandishi, nimekuozesha binti yangu fulani binti Izudin kwa mahari kadhaa, na wewe ukaja ukaandika nimekubali, harusi imepita? Ha? Harusi imepita? Haikupita. Kwa nini? Sababu nyote mwazungumza, lazima muipitishe harusi kwa mazungumzo, msiipitishe kwa maandishi. Sema lakini ustadhi, si kuna cheti? Hakuna. Wewe ulioa kwa cheti, ulioa cheti ulipewa baada ya kuoa? Ha? Lao, hebu nenda kwa kadhi na mashahidi, mwambie bwana, tumekuwa kutukua cheti, mmeshaozeshwa. Hicho hicho cheti ukiandika ndo harusi. Itaswi? Itaswi. Hebu jamani, tuweni wa kweli, itaswi. Sasa la kushangaza kwamba kadhi apitishe talaka, kadhi apitishe talaka ya barua bila kutaka uhakika. Ni kama mfano mimi nimeenda na cheti kwa kadhi, mwambie kadhi, huyu ni mke wangu, na mwingine haya mwambie huyu si yamuozesha. Kadhi aseme maadamu kuna cheti tayari ni muulize alomuozesha nani? Hichi cheti alomuozesha, kwani cheti ndio kiozeshacho? Yaani lao mimi nende kwa kadhi na cheti nidai kwamba binti yako ni mke wangu, na wewe useme, mwambie aseme alomuozesha nani, aseme tuliandikiwa kwenye cheti. Hivi kadhi atakubali kwamba kile cheti ndio ashakuwa huyu ni mke wangu? Kwa nini leo barua tu kadhi haikubali barua, na mimi mume nasema sikumuata hiyo barua, mimi kweli nimeandika, kweli nimeandika, lakini malengo ya kumwandikia barua ni tisha toto, sikukusudia kumwata. Barua kwa wanazuoni wasema ni kinaya. Wajua maana kinaya? Kinaya ni neno la Kiarabu, Kiswahili ni fumbo. Kiswahili ni nini? Fumbo. Fumbo ni kunena neno ikawa lile neno dhahiri ni hivi, lakini we makusudia yako kuna mingine, na hatuwezi kutambua ila mpaka wewe utuwekee nini wazi. Kama wewe muone mtu bwana wenda na gari upita wenda za wako kwambe ndao Mariakani, ndio umeiua ndao Nairobi, na amekwambia urongo kwamba yeye Ngoja, amesema urongo kwamba mimi ingawa hii waita tauria, lakini nataka nikupe hapo hapo kwamba yeye hataki kuelezea leo uwazi wa yambo. Sasa huwezi kujua uhakika kwa yeye ndio Nairobi mpaka akwambie bwana nenda Mariakani, lakini lengo langu azma ni kwenda wa Nairobi. Lakini kuona kuna watu penda sana kuuliza, yeye kuona kwenye gari, ustadh, wenda zawa mbona wekelea za huko enda Tanzania, mwambie nenda Likoni. Kwani nitakwenda Tanzania bila kupita Likoni? Basi maana yake hata ukimwambia mimi nenda Tanzania atafaidika na nini? La, basi mujarrad kutaka kujua tu, kupenda kujua mambo ya watu. Sasa wewe ulioandika hii barua, lengo langu ndugu yangu nini? Mimi ndugu wangu, huyu mwanamke nataka angalau pengine ataingia adabu, akaona ameniata na mimi sikumuata, basi tu nikumtishia. Lakini kadhi akishakuona ile barua ashapitisha, ende amuozeshe na mke. Makosa, utawazinisha watu. Na mimi nimewahi kuzungumza jamanini, anayeweza kuthibitisha ndoa peke yake, ndoa anayeweza kuthibitisha talaka peke yake ni mume. Mume akisha kusema sijamuata, sija muata, no way, hakuna weza kusema mimi nimemsikia, tutamwapisha yamini. Mume huvunda ushahidi wenu. Mmekuwa mashahidi wawili, mumetoa ushahidi sawa sawa. Manake wajua katika kutoa ushahidi ufai wewe wewe shahidi na wewe shahidi andoni. Mlikuweko alipomwata, haulizwi namna hiyo. Takuita wewe peke yako ndo hatuambie ulikuweko alipomwata? Alipomwata alikuwa amesimama, alikuwa ameketi, alikuwa amevaa nguo gani, alikuwa amewekelea kibla, alikuwa yani tutamuuliza masala huyu na huyu tumuuliza masala mpaka zende sanjare ushahidi wao. Mmoja akinena tu alikuwa ulele kitandani, wakanena alikuwa kwa ukochoni tena, akimwambia mmekuata, kwisha. Upo? Kuna kazi katika kuthibitisha ushahidi. Sasa mume kazi rahisi tu kuvunda ushahidi wote. Hapa yamini kwa wewe kumwata, wallahi mimi sikumwata. Basi. Ha? Wallahi mimi sikumwata. Sasa jukumu lake wewe mke nenda, kama yeye amekuata ameapa yamini, yeye ndo ataandikiwa zina, wewe uko sawa sawa. Huwezi mwanamke asema mimi sikubali bwana, ameniata mimi nina hakika. Mwenye hakika mume. Mwenye hakika nani? Kuna mambo mwenye hakika ni mume na kuna mambo mwenye hakika ni mke. Wakati wewe ukisema mke wangu ametahirika jana, mume aseme, mke aseme mimi nimetahirika juzi, sema wallahi mimi najua kutahirika si kazi yako, kutahirika ni kazi ya nani? Ataaminiwa mke. Hapa mayamini hata uwe na mashahidi wangapi, hapa hukumu amepewa mwanamke. Kuna mambo katika ndoa aaminiwa. Angalia Mtume swalla sallam atuambiaje? An-nisau mu'tamanuna fi arhamihinna, wanawake ndio waamini wao. Wajua wewe umeinuka, nenda kwa babako, ukenda tu, lakini ukweli ajua kwamba huyu babako au si babako nani? Mama. Si tuamini tu, madamu yeye ameolewa na fulani, kizaliwacho cha fulani, lakini mwenye uhakika nani? Kila mwana dhana njema, wala usione kwamba wewe na babako copy paste ukasema babangu kweli tumefanana. Wangapi waweza kumuona mwana kijana afanana na wewe? Sasa suala, babake amekuya kwenu au babako kwenda kwao? Au huwezi, haitokei hayo jamanini, hayatokei hayo. Huwezi kumuona mtu ufanana na wewe na si jamaa yako, hata si mui wako. Sasa baba upi amewahi kwenda mui mmoja? La, kufanana si hoja katika sharia. Kufanana si hoja katika sharia. Hakuna sharia kwamba tutaangalia ufanana au wafanani. La, nisamu tamanahunna fi arhamihinna, wanawake huaminiwa katika uzao wao. Wakinena mmetahirika, tutamwamini si yatahirika, mmemwamini yeye. Kwa hiyo na hapa ni mume anaoaminiwa, nimeata ni yeye, hajaata ni yeye, tutamwamini. Responsibility atakayoichukua kwa Mwenyezi Mungu nani? Makadhi wawe makini, makadhi wawe makini. Sijasema kwamba sijui kama kuna kesi hiyo kadhi atakuwa ameifanya, lakini nasema lau kadhi ataipitisha talaka ya barua bila ya kuhakikisha kufanya confirmation kwa yule nani aloandika, atakuwa amefanya makosa, kwa sababu tutatishiwa wake zetu bwana, au sio? Na siku hizi mambo mitandao, wajua mtu aweza kuihag namba yako ya WhatsApp, wewe wajua hilo, akaingia akamtumia mtu vitu kwa namba yako, kisha namba yake hii.
Si mimi mwanamke, sisi nimetuma mekaje mekaje. Utajipanga. Mke ulenda kwa mai, usibabaike. Sharia, unaona ndio kwa shariatullah, hakuna wezao kweli. Mtu aweza akakushika widao, hakuna. Si tunataka kauli yako mume, umeata hukuata, mimi sijaata, kwisha. Mabarua, email zote hizi, email zote hizi habaan manthura, sababu ulipooa tulitukua. Ndio kwa wale waulizao, je, yafaa video conference katika kuoa? Haifai, haifai. Akilishe, haifai. Je, ikiwa kitu kimerekodiwa tu kimewekwa kile, utajuaje? Leo kuna video editing, au sio? Alhamdulillah. Angalia hiyo ilikuwa ikizungumzwa hapa, akili na dini. Watu waona jamaa, lakini si mambo, si huyu mimi nazungumza naye, waweza kuwekewa mtu kaona. Juzi hapa tumeonyeshwa sijui yule rais wa Amerika uteza na vijana, kumbe ni editing tu ile. Hulia ati ameondoshwa na vijana, hulia editing. Kwa hiyo video zimekuwa hazikubaliki, ushahidi huwezi kuja na ushahidi ukaona huyu ushahidi ni nini? Mato watu wanne tena waone sawa sawa, ndio ushahidi. Mambo ya klipu huwezi kutuletea klipu, si klipu ya video, si klipu ya nini, ya voice, hazifai hizi. Mimi ona hii sauti yangu ninaozungumza, mtu aweza kaitukua akaivesha maneno maneno mwanzo mpaka mwisho, ukamsikia ustadhi unena utara mwanzo mpaka mwisho. Ustadhi namna gani? Kumbe si mimi miskini, sauti yangu imeveshwa maneno ambayo si yangu. Kwa hiyo wewe ukiamini amini tu sema sendi tena darasani, umejitia wewe kwenye kitanzi, huelewi, huyafahamu. Ndo ustadhi, hii darasa umeitoa mahala gani wewe? Darasa hii matukano. No, mimi ushangaa ustadhi, tena umeanza uzuri, sadaqallahu al-aliyyul azim, kisha umeanza kunena maneno sampuli sampuli. Mwambie haya, sauti ni yangu, lakini haya maneno si mimi niliyoyazungumza. Ndio fatabayanu. Kwa hiyo sharia ni sharia, lazima ifuatwe sharia. Ikiwa kuna mtu ameatwa kwa barua bila mume kuthibitisha, asikae eda. Usianze kukaa eda, sema ameshaniata, hayakuata. Au mtoto wako amekuja nyumbani na barua, mume wangu ba, umeona mume anitumia message Muhammad sijui nani sijui nani ananiambia nishakuacha. Wewe piga simu, baba, salamu alaikum. Salama. Huyu mwanamke ametuletea na kijimessage huko. Hichi kimessage makusudio yako nini mwanangu? Makusudio yangu ni hayo hayo yaliyokuwa message. Yaani ndio umeshamwacha? Nishamwacha. Khalas, uthibitisho tosha. Lakini ile barua haikuwa ni uthibitisho wa kuwa yeye amefanya nini? Barua ni thibitisho ya lile neno alolinena. Amenena, na hiyo barua ni uthibitisho wa hili lilonena. Sawa. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, tuepushe kila la shari. Najua mna masala, lakini tuwekeni siku nyingine inshallah. La.